Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Mswalie Mtume Muhammad. Mswalie Mtume. Kufa kupo. Sema sasa hivi masela bwana, masela sasa hivi hatashi. Masela miaka miwili mbele wanazika wenyewe kaburini. Hawana adabu hata kidogo, ishakuta bangi zao. Mimi juzi nilikuwa Charango niko nazika kafa msela, yule msela walikuwa wanaenda bichi. Sasa gari katika wana mtindo wao wanachora, akatokea dirishani hivi ya kulivyo. Kaondoka. Basi wao baada ya kulia wanashangilia, msela kafa kishujaa. Wana shida, wanasema kafa kishujaa na msiba wake unazikwa kishujaa. Shehe waligawaini hapo, unazika kofia yako umeshika hivi. Unaweza mtu akaondoka na kofia. Basi makaburini ya kwao sio mbali, wallahi si hatujashika jeneza. Walichofanya wamepiga magoti, wanasema msela anapelekwa kishujaa. Kweli hawajainua mpaka kaburini. Mimi nilifanikiwa kuingia kaburini na mwenzangu mmoja. Wakati tunazika mchanga ule reli haikai mpaka kama dakika 5. Mbona msela akafunua shuka? Oya, kuna mtu anasumbua. Kuna mtu anasumbua vipi sasa? Mimi na mwenzangu tunaangaliana sasa, imekuwaje hii hali? Kuna mtu anasumbua vipi? Basi tukazika, tumemaliza taratibu, tunataka tufanye dua. Msela mmoja kainuka, mwana kaza, wako wawili. Unajua mimi mwenzangu tunagombana, kaza wako wawili ndio nini? Mimi nikamuuliza kijana mmoja, mwana kwani huyu anakusema kaza wako wawili anakusudia nini hiyo mwana kaza? Ambia shehe, huyu anamwambia mwanaye aliyoko kaburini kwamba malaika wa adhabu wako wawili na wakazie. Hivyo unaweza akasema malaika wa adhabu kaburini, wewe unamwambia mwana kaza wako wawili. Yaani hali ishakuwa mbaya Waislamu. Kwa hiyo tutakwenda naomba kwanza tufanye dua, sema inshallah. Mlioko nje kwanza ingieni ndani tufanye dua, alafu nitakupeni ruhusa nyote mtatoka. Lakini nyote mlioko nje naomba ingieni ndani kwanza tufanye dua. Wadogo zangu, mnaenda kusubirini dua kwanza. Msiwe na haraka, ingieni ndani tufanye dua. Alafu mtakaobaki nao mtasema nao dakika 7, wengine mnaofanya safari za kwenda makazini tusiwabuguze mwende makazini. Nyote ingieni ndani tufanye dua, sote asibaki mtu nje. Wote ingieni ndani tufanye dua. Waislamu, dua kwanza imani. Nyote mmekuja kuswali, mna imani thabiti kabisa, ndio maana mko msikitini. Wenye maisha mazuri washakimbilia kuna ni majumba yao. Mabwana, nikumbukeni Waislamu, Nyerere kaondoka, Mkapa kaondoka, Magufuli kaondoka. Mimi nakutajia watu ambao wana pesa alafu wana ulinzi wameondoka. Na mimi na wewe tutakwenda kaburini. Na tukishakwenda kaburini tunamwambia nini Mungu katika kaburi? Wallahi hakuna kitu kinachonitisha duniani ni kama kufa. Wallahi nawaambia Waislamu, naogopa kweli kweli kufa. Mdogo wangu umejipigia simu, usidanganye. Umejipigia simu wewe. Unatafuta namna ya kutoka, umejipigia hapo ndio unatoka. Haya, utarudi lakini inshallah. Kwa hiyo imani ndio kitu cha msingi katika dua. Na Mtume anasema siku ya Ijumaa fi saa, ndani yake kuna muda, la yasalu abdu rabbahu shay'an, Mungu mja hamuombi Mungu kitu chochote siku ya Ijumaa illa an atahu Allahu ta'ala illa yasal haramu, isipokuwa Mungu anampa ikiwa hajaomba jambo la haramu siku ya Ijumaa. Sasa hivi siku za kuomba dua, Ijumaa leo kuomba dua. Lakini dua yako iambatanishe na moyo wako wa imani kwamba Mungu atanipa. Usiombe dua hali ya kuwa unababaisha. Msome Musa na watu wake, wanataka kupigwa na Firauni. Watu wa Musa wanamwambia Musa, nenda kwa Mungu, tushachoka, tutapigwa kweli. Musa anapanda kichwa, anaenda mlimani, anamuita Mungu, Mungu anamuitikia, unasemaje mja wangu? Firauni kavuka mipaka, anataka kuniua mimi na wana wa Israeli, muonyeshe. Akasikia sauti ya Mungu inamwambia Musa, kimbia. Sasa Mungu anaongea na mtu mwingine au nini? Ba Mungu anasemaje? Kwamba Musa, nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno, Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue, nimekwambia kimbieni. Maneno yalimtisha sana Musa. Akarudi Wasema tukimbie. Bwana Mungu unasema? Mungu akasema tukimbie. Pale pale akagawanyika makundi mawili. Kundi moja likasema Mungu wako anamuogopa Firauni, ndio maana akatuambia tukimbie. Wakarudi kwa Firauni, tena sisi tumekubali wewe Firauni Mungu.
Musa kama kina watu wachache, twendeni basi na imani zetu hivyo hivyo tunaamini. Wakaenda
Kufika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna. Firauni anasogea, bahari imesonga. Musa, tulikuamini, lakini na maana Mungu wako ajui election ya Misri ilivyo, kwamba huko tunapokwenda hakuna njia, anatuacha tu tunaenda kweli. Musa Musa na Firauni kitu kimoja, mmepanga kuja kutuua hapa, tuweni.
Musa ananyanyua mikono, Mungu haya anafanyaje? Nishakimbia. Mungu anamwambia mkononi umeshika nini? Nina fimbo. Ya nini hiyo? Anamwambia fimbo hii inaangushia majani na ina kazi nyingine. Piga bahari na sio fimbo.
Musa akachukua akagonga bahari kwa hasira zote, pale pale bahari ikapasuka vipande viwili. Akaambiwa pita. Kiongozi Mwisraeli anasema hatupiti Musa. Kwa nini? Sisi tuko mataifa 12, Mungu wako katoa njia moja. Mwambie bahari haipasue njia 12, kila taifa lipite na njia yake. Firauni anasogea, wao wanabishana.
Mungu akapasua njia 12, twendeni. Wakasema hatuendi. Kwa nini? Bahari ndefu tutapotezana, hii ya Shamu sio masiala. Tunaendaje bila kuonana kila taifa?
Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aweke kioo, tuwe tunapita huko tunatazamana kama tuko hai. Mungu mbona alipasua hiyo? Akawekea kioo. Benjamini yupo, yupo. Unamwona na Farao yupo, yupo. Yusufu naye yupo, Lawi yupo. Ndio wanavuka wanaume wale bahari ya Shamu. Kwa jeuri yao walitangatanga jangwani kwa muda wa miaka 40 mpaka Musa anakufa katika mji wa Moabu. Yoshua bin Nun ndio analichukua kundi, wanapigana vita siku ya Ijumaa kama leo, ikidondoka saa 12 Sabato marufuku kupigana vita. Yoshua bin Nun alinyosha mkono kulizuia jua masaa 6 lisitembee mpaka vita vimeisha, ndio likatembea jua. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia asiteremshe jeshi? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndio Mungu anawapa njia. Ili ujibiwe, juhudi yako inahitajika. Wewe una shida na gari, unakuja kuswali swala asubuhi utoki mpaka saa 4, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah.
Utapata usa? Mabwana utapata? Hujaoa, unasimama usiku qiyamul laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa unaomba mtoto qiyamul laili, alfajiri unaamka kuswali basi ufunguni ng'aa ng'aa, utachukua.
Unaomba mwenyewe na umchukue. Uza mayai kaka, chemsha mayai uza. Mwambie Mungu kwa biashara hii ya mayai nijalie V8 ya milioni 500. Leo utauza trei moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua stendi umeuza mayai maarufu, Mungu anakupa gari kupitia biashara ile. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi niseme leo naomba dua siku 7, kila mtu mwenye shida ya gari, Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno katika nafsi yako unasemaje? Siku 7 kuanzia leo kupata gari la V8 milioni 400, inawezekana? Inawezekana? Sitaki mdomo, yani nafsi yako, yani mpaka Ijumaa una gari ya milioni 400, inawezekana? Inawezekana? Subutu. Unaanza kwa biashara gani? Milioni 400 kwa mchezo leo shashapo umeoa nini? Afadhali angekuwa Bakhresa angelipa sio Mungu.
Yaani una imani Bakhresa anaweza kukupa,
Unashindwa kumwamini Mungu angempa Bakhresa, imeoza hiyo. Ndio maana mimi tablighi nawapenda sana, walishantoa siku 40 wale Tabora. Naambia nyumbani hamna kitu, Allah yupo. Shekhe yuko Tabora anapiga simu, mke wangu kuna kiloba cha ngano, ananiambia mume wangu hamna chochote. Naambia mbona hamna kitu? Wewe huna imani. Ananiambia mimi sina imani. Tablighi mmoja na mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi
na kwenda jangwa siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia unakwenda wapi mke wangu? Akamwambia mume wangu siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah.
Mwanamume katoka, kumbe mwanamke naye katoka. Siku 40 anarudi anakutana na kufuli, anakwenda mlangoni kwa majirani kuuliza, anaambia siku ondoka, naye katoka sare. Je, katoka na watoto? Akamwambia tuliona kutoka na mtoto hata mmoja.